إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أصلي وأسلم على الحبيب المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحساب. وبعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunachoendelea kuzungumzia ni kile kile kitabu cha Fiq'hul Muyassar ambacho kwamba kimezungumzia fiqh kwa ufupi takriban yote, na tumefika katika ama tumeanza na kitabu Tahara. Tunazungumzia mlango wa pili ambao kwamba tunazungumzia utahara wa vyombo. Tumemalizia kipengele kililopita, ilikuwa mada ama kipengele cha mwisho ama kipindi kilichotangulia ilikuwa kipengele cha mwisho tunazungumzia ni kutumia vyombo vya wasiokuwa Waislamu, kisha tukaanza kuzungumzia vyombo ambavyo kwamba vimetengenezwa na ngozi ya maiti. Kidogo tu ili kushikanisha kilichopita na kinachokuja, ndugu Muislam, usisahau ya kwamba al-asli katika vyombo vya wasiokuwa makafiri ni al-hilu, ni halali kutumia. Kwa hivyo usipate shida wala usipate taabu. Ukiwa wewe unaishi na watu ambao kwamba si Waislamu, jirani zako si Waislamu, wewe usio unapata taabu ya kuishi na wao. Vyombo vyao vitumie na Uislamu umekudhamini bila shaka. Ila tu ikiwa wewe utakuwa unashuku ama unajua ya kwamba hichi chombo ambacho mimi nitakukitumia kimetumika ama kimechanganyika na kitu najis chochote, kitu chochote ambacho kwamba ni najis, wewe unaweza kukitumia kisha ukakiosha alafu ukakitumia. Bimaana yajuzu istimal aniyati alkufar kwanza, kisha lakini idha alimta binajasati, ukiwa unajua hichi chombo kwamba kimechanganyika na kitu ambacho kwamba si tahara, fa innahu la yajuzu istimaliha illa ba'da ghasliha, basi hapa hutaweza kukitumilia mpaka baada ya kukiosha. Na hii ni kama kawaida Uislamu unavyotufundisha ya kwamba chombo kikiwa kimechanganyika na najis, wewe itabidi kwanza ukisafishe kisha ndio ukitumie. Hii ndiyo kaida yetu ama ndio Uislamu wetu unavyotufundisha. Wakati unakuwa unakiosha kile chombo, si kwamba ni cha kafiri, bali kimechanganyika na najis. Na ikiwa utakuwa hujui, basi wewe utakuwa unakitumia bila shaka. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imetufundisha kwamba ukiwa unashuku ama unajua kioshe ukitumie, kwa hadithi ya Abi Thalaba alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna bi ardhi qaumin ahli kitab afanakulu fi aniyatihim, sisi tunaishi na watu ambao kwamba si Waislamu, je, tunaweza kula kutumia vyombo vyao? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la takulu illa alla tajidu ghairaha, musile isipokuwa msipopata isipokuwa hivyo, yani msitumie hivyo, lakini ikiwa hamna budi hivyo tu ndivyo viliomo, basi mnaweza kuvitumia, lakini faghsiluha, viosheni, thumma kulu fiha, kisha tumieni kula. Ama ikiwa wewe huna shida wala hukishuku wala hujui kwamba kimechanganyika na kitu ambacho kwamba si tahara, basi unaweza kutumia kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofanya. Ametumia maji ama ametumia ndoo ama jagi ya maji ambayo kwamba ni cha mwanamke ama ni la mwanamke ambaye kwamba si Muislamu, mar'a mushrika, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia. Kipindi kilichofuatia kwa tunazungumzia kipengele cha mwisho tulikuwa tumefikia ni kutumia ngozi ama kutumia chombo ambacho kwamba kimetengenezwa na ngozi ya maiti. Masala rabia katika kitabu hichi cha Fiqh Muyassar ambapo kwamba tunazungumzia tahara ni kwamba jildul maitati idha dubigha tahura wajaza istimaluhu liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ngozi ya maiti ikifanywa utahara, ikifanywa marekebisho, inakuwa ni tahara na unafaa kutumilia, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ayyuma ihabun dubigha Faqad tahura. Mtume sallam anasema ngozi yoyote ihab ni ngozi ambayo kwamba haijafanyiwa dibagh, haijatahirishwa, inaitwa hivyo. Mtume sallam akasema ngozi yoyote ambayo kwamba itafanyiwa dabu, itakuwa imefanyiwa utahara, faqad tahura, itakuwa imetahirika. Madamu faqad tahura fayajuzu lana istimaluhu, tunafaa kuitumilia kwa sababu Uislamu unaruhusu kutumia vyombo ambavyo kwamba si najis, aslan hu al-ibah. Hadithi ya pili ama kuthibitisha kwamba unaweza kutumia chombo ambacho kwamba kimetengenezwa na ngozi ya maiti, kwa sababu tukizungumzia ngozi ya maiti tunamaanisha ngozi isipokuwa ya binadamu, kwa sababu hatuwezi tumia ngozi ya binadamu. Lakini ngozi ya wanyama ambao kwamba aslan hatuwezi tengeneza vitu vya ngozi kwa kutumia ngozi za wanyama ambao kwamba kwa hai. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anatembea akapata mbuzi amefariki ama mbuzi amekufa, yuko barabarani ametupwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, hala akhadhu ihabiha, je, wasingechukua ngozi yake? Fadabaghuhu, na wakaifanyia dabghi, wakaitahirisha, fantafa'u bihi, kisha wakanufaika nayo. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha mayita, huyu mbuzi ni maiti hapa unavyomuona ya Rasulullah. Mtume sallallahu akawajibu akamwambia, fa innama hurima akluha, wamekatazwa kula, imeharamishwa kula nyama yake wakati ambao kwamba ni maiti. Hadithi hii utaipata kwenye Sahihi Muslim, hadithi nambari 363, na katika pia Sunan Ibn Majah utaipata 3610, utaipata hadithi hii kwenye Ibn Majah, Sunan Ibn Majah. Ama hapa ndugu zangu Waislam, maulama walioandika hichi kitabu wanajaribu kutufundisha kupitia mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba unaweza kutumia ngozi ama chombo ambacho kwamba kimetengenezwa na ngozi ya mnyama ambao kwamba ni maiti ikiwa imefanyiwa dibagh bila ya chochote wa bila shaka yote. Wa hadha fima idha kanat almayta mimma tahillu zaka wa illa fala. Lakini hapa tunazungumzia lakini kitu kimoja, usifahamu vibaya, usije ukaona ngozi ya nguruwe, ngozi la. Hapa tunazungumzia kwa sharti moja, lakini iwe hii ngozi ambayo kwamba tunaitumia ni wale ambao kwamba mimma tahillu zakatu, ni wale ambao kwamba tunaweza kuwachinja, tunaruhusiwa kula, wa illa fala, bila hivyo hauwezi kufanya. Ama sha'ruha fahuwa tahirun, ama ngozi ama nywele za yule maiti, ngozi tumezungumzia, tutazungumzia nywele ambazo kwamba ziko juu ya ile ngozi ya ule ambao kwamba huwezi kula. Hiya sha'ru almitatu almubaha alaklu fi hala alhaya, unaweza kula ama inakusudiwa ikiwa huyu mnyama unaweza kumla nyama yake, akifa nywele zake hazina shida. Kando na ngozi, hizi nywele hazina shida kwa sababu ni nywele za mnyama ambao kwamba unaweza kumla wakati akiwa yuko hai. Wa amma lahmu fa innahu najisun, huwezi kula nyama ya maiti kando na binadamu, kwa sababu hapa topic hatuzungumzii binadamu, binadamu haliwi. Tunazungumzia mnyama ambaye kwamba analiwa nyama yake akiwa hai, basi akiwa amekufa huwezi kula nyama yake, lakini unaweza kutumia nywele zake bila shida yote, unaweza kutumia nyama yake. Ni haramu kula, ni najis. Wa muharramun akluhu, nyama yenyewe ni najis na ni haramu kuila nyama yenyewe. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa an yakuna maitatan au daman masfuha au lahma khinzirin fa innahu rijsun, najis. Hawa watu, hizi vitu ambavyo zimetajwa hapa ni najis, kwa hivyo huwezi kuzitumilia. Mpaka hapa itakuwa umepata mafunzo ama umeelewa kulingana na Fiqhul Muyassar inavyosema ya kwamba ngozi ya maiti unaweza kuitumilia, lakini maiti yenyewe iwe ni halali kuila nyama yake wakati akiwa hai, na nywele zake hazina shida, yenyewe aslan ziko tahara. Na nyama yake tumezungumzia kwamba ni najis, huwezi kula najis ya, huwezi kula nyama ya Ufu, ikiwa ni mbuzi amekufa, nyama yake ni najis na kula yenyewe ni haramu. Tuzungumzie dabghu inakuja vipi? Wayahsulu dabghu bitandhifi aladha walqadhru alladhi kana fi ljildi. Yani tukizungumzia adabghu, yani kule kutahirisha ngozi, tunakusudia kwa kusafisha ule uchafu ambao kwamba uko kwenye ngozi, biwasitatin mawad tudhafu ila alma kalmilhu wa ghairihi. Yani tunasafisha vipi? Kwa kutumilia vitu ambavyo kwamba chemicals ama vitu ambavyo kwamba unachanganya na maji ndio kusafishia ile kitu, kama vile chumvi na vinginevyo, au nabat almaruf, yani pia kutumilia mimea fulani zinajulikana. Kuna mimea fulani unachanganya na maji ndio kusafishia. Kwa hivyo unasafisha ngozi ya maiti kwa kutumia maji na kuchanganya na vingine ambavyo kwamba vinasafisha hiyo. Kwa hivyo kusafisha ngozi inatumika hiyo. Wa amma ma la tahillu zakatu, ama vile ngozi za wale ambao kwamba hairuhusiwi kula nyama yake, fa innahu la yatharu, haitahiriki. Wa ala hadha fajildu lhirra wama dunaha fi lkhalqa la yatharu bidabghu. Kwa mfano ngozi ya paka, ngozi ya paka haitahiriki kwa kuifanyia dabghi, walau kana fi halati lhayati tahiran, hata kama yeye katika hali akiwa hai ni tahara. Maulama wanajaribu kusema ya kwamba kinachotumika ama ngozi inayotumika baada ya kufa ni ngozi ya mnyama ambayo kwamba ni halali nyama yake kuliwa. Hutumii ngozi ya mnyama ambayo kwamba si halali kufanyia vitu vingine. Kwa hivyo ukitumia ngozi ya mnyama ambayo kwamba si halali kula, hata kama yeye ni tahara akiwepo kwa hai, lakini huwezi kula nyama yake, basi haitahiriki. Wajildu ma yuhramu akluhu, sasa na yule kuna ile ambayo kwamba huhalalishiwi na huharamishiwi. Tuzungumzie sasa kwa mfano ngozi ya paka.